Video kutoka chumbani, hizi ni za chumbani zaidi na ni miaka 18 kidogo tuweke hivyo. Unatakiwa kutazama na kusikiliza pia story hii kwa sababu Esma Platnumz amezungumza juu ya wale ambao wote mnaamini kwamba eti lakini bwana shemeji analelewa na Esma Platnumz, lakini hapa Esma anakanusha kuhusiana na watoto wa Kimakonde. Humu ndani wengi wanasema mpaka Harmonize katajwa kwa maana ya kutetewa kwamba watoto wa Kimakonde hawapendi kuhongwa. Mimi sizungumzi sana, anaitwa Esma Platnumz.
Nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde, mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani hawapendi kulelewa.
Da, noma sana, noma sana. Najua una enjoy vile ambavyo kama anapata kigugumizi hivi. Nabidi kujuza tu wakati analizungumza hili, pembeni hapo yupo bwana shemeji na hapo amelala bana. Bwana Lili Bezi unasema da, hapo akiangalia anaonekana kwisha habari yake. Kuna baadhi ya mjumbe hapa anasema Esma, kwa umri ulionao na una watoto haifai kuonesha onesha hizi video za chumbani kama unavyofanya na ukiwa umelala na mtoto wa kiume, kwa sababu ana mtoto mkubwa pia wa kike ambaye anatumia mitandao ya kijamii, lakini pia yupo yule Taraji ambaye yeye pia licha ya kuwa mtoto mdogo ana smartphone na anashinda pia kwenye mitandao. Watu wanasema kuna ulazima gani wa nyinyi kuposti video kama hizi, cause naona wamelala wamevaa nguo za ndani za kulalia, so kwa maana ya au vipi, najua unanielewa. So acha atumalizie hadithi yetu namna ambavyo anaamini watoto wa Kimakonde. Msikilize vizuri, then nitarudi kubagain na wewe.
Nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde, mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani hawapendi kulelewa, na kama wapo wa Makonde sidhani, lakini mimi nao wajua mimi hawapendi kulelewa, wanapenda.
Unanielewa? Sijui nikisema Harmonize watu wanamwambatanisha humo ndani kwamba inawezekana kweli wewe na Harmonize
Nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli.
wanajiana.
Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde, mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani hawapendi kulelewa, na kama wapo wa Makonde sidhani, lakini mimi nao wajua mimi hawapendi kulelewa, wanapenda kuwakea wapenzi wao, yani wao furaha yao wao watafute, hata waibe, hata yasiwe na hela, lakini ampe mpenzi wake.
Sikiliza,
Na hata mi naona kwako, yani kwamba ukipata pesa unaniletea mpenzi wako, na I'm so happy jamani. Yani nafurahi na nakuwa na amani.
Really?
Yes.
Okay.
Kwa wale wanaongea kwamba eti oh, Esma, naomba nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli.
mimi nadhani kama tumeelewana hivi juu ya kile ambacho wanazungumza wananzengwe, lakini kwa nini watu wanasema na Hamu anatajwa?
Mimi yani
Kwa sababu yeye amesema kwa Makonde anawajua yeye, wa Makonde sio watu ambao wanapenda sana kulelewa, ni watu ambao wanapenda kutafuta pesa then waje kutumia na wapenzi wao, kwa maana ya kwamba huyu si Makonde wa kwanza. Zipo story pia kwamba kipindi Esma yupo, kipindi Harmonize yuko WCB, aliwahi pia kuwa na mahusiano na Esma ambaye ni dadake Diamond Platnumz, ila ilibidi avunjwe kutokana na mambo ya kuheshimiana na vitu vingine kama hivyo. Mginga Sema Kombe anasema haya maelezo mbona yapo shagarabagara, noma sana. Kwa brother huyu anaitwa Official Dead Daniel, yeye anasema huyo jamaa anakushika wapi huko, mbona unashindwa kuongea? Aya bana, ndio maana nilisema ni video fulani hivi za chumbani kidogo. Bana, tuombe tu yasitokee yale kina Nandy. Jamaa anauliza pia anakushika wapi huyo, mbona unashindwa kuongea Esma, inakuwaje? Embu tumalizie basi kumsikiliza, then itakuwa tunafunga. Mimi na sign out.
nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee.
Okay, sawa.
Nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde, mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani, wa, yani, yani hawapendi kulelewa, na kama wapo Makonde sidhani, lakini mimi naowajua mimi hawapendi kulelewa, wanapenda kuwakea wapenzi wao, yani wao furaha yao wao watafute, hata waibe, hata yeye asiwe na hela, lakini ampe mpenzi wake. Na hata mi naona kwako, yani kwamba ukipata pesa unaniletea mpenzi wako, na I'm so happy jamani. Yani nafurahi na nakuwa na amani.
Really?
Yes.
Okay.
Kwa wale wanaongea kwamba eti oh, Esma, naomba nikwambie kitu kiukweli, naomba.